Our dear beloved Reverend, welcome.
Mpendwa wetu kasisi, karibu.
You may be seated.
Tunaweza keti.
And I say to you, good morning.
Na nasema habari asubuhi.
I hope that you all had a restful night last night
Natumai uliweza kupumzika vema usiku ya jana,
and that you're looking forward to another great day in the Lord.
na pia unatazamia taswira nzuri ya siku ya leo.
You know, there are many reasons why we do this.
Kuna makusudi mingi ambayo tunafanya hii.
There are reasons why Dave and I get on an airplane and fly for 25, 26 hours to get here.
Kuna makusudi David pamoja naye waliweza kusafiri masaa mengi na muda mwingi ili akaweza kufika mahali hapa.
One of those reasons is the fellowship of the Spirit.
Makusudi ya ushirika wa Roho,
The same Holy Spirit that lives in me lives in you.
yule Roho ambaye yuaishi ndani yangu pia anaishi ndani yako.
The same Jesus that died for me died for you.
Yesu yule aliyenifia pia alikufia wewe.
And we are brothers and sisters in Jesus Christ.
Na sisi ni mandugu na dada katika mwili wa Kristo.
That makes me feel so happy.
Na hiyo inanifanya nikaweze kuwa na furaha mno.
Another reason that we come and we all gather together
Makusudi mengine ambayo inafanya tukaweza kukuja pamoja na tuwe pamoja ni kujifunza.
is to learn. And Pastor Jeremiah has spoken of that already.
Na mchungaji Jeremiah ameweza kunena kuhusu hiyo,
And I realize that many of the things I'll say today,
na nimegundua bayana mambo mengi ambayo nitasema siku ya leo
you already know.
unaijua tayari.
So sometimes things that we already know,
Mara nyingine vitu ambavyo tunajua
we just need to be reminded of
tunastahili tu kukumbushwa,
because we forget.
maana haswa tu huwa tunasahau.
We get involved in our daily routines,
Tunaingia katika hali zetu za kila siku,
and sometimes we forget the really important things.
na haswa sana tunasahau mambo ambayo ni haswa inayofaa.
And then perhaps one of the strongest reasons
Na mmoja wapo ya jambo la nguvu,
is that Jesus has given each of us a commission.
Yesu ametupa kila mmoja wetu mwito.
That commission is found in Matthew 28,
Na huo mwito uko katika kitabu cha Mathayo 28,
right at the end of the chapter.
mwisho wa mafunzo hayo, mwisho wa fungo hilo.
Jesus said to his disciples,
Yesu anaambia wanafunzi wake,
"All authority is given to me in heaven and earth.
mamlaka yote yamepewa kwangu mbingu na duniani.
Go therefore and do what?
Endeni na mkafanye nini?
Make disciples."
Mkafanye wanafunzi ama mkawatengeneze wanafunzi.
So one of the highest reasons that we're gathered together today
Kwa hivyo moja wa makusudi kuu ambayo tunakutana siku ya leo
is that we all become better at making disciples.
ni kwamba tukaweze kuwa vema kwa kujenga wanafunzi ama kuwa wanafunzi.
Sometimes when we just use the word leadership,
Haswa sana tukisema tu neno uongozi,
we think that that maybe sounds a little higher or a little more important.
labda tunafikiria hii ni ya kiwango juu zaidi kuliko kingine,
But in the church,
lakini kanisani
our leadership just means making disciples.
uongozi ni mimi na wewe kutengeneza wanafunzi.
So we're going to spend this session talking about making disciples.
Kwa hivyo tunaenda kuchukua fursa hii katika mafundisho haya ili tukaweze kutengeneza wanafunzi.
Do you know the difference between a disciple and a student?
Je, unajua utofauti kati ya mwanafunzi na mkufunzi?
They are both learners, at least we hope.
Wote ni wanafunzwa ama wanasoma.
Okay. So a disciple is someone who spends a great deal of time with his teacher.
Mwanafunzi ni yule ambaye amechukua nafasi mno pamoja na mwalimu wake.
Whereas just a student in school spends a few hours a week listening to a lecture.
Na yule aliye katika chuo anachukua muda mchache ili akaweze kuchukua dondoo ambaye mwalimu anamwelezea.
Nothing is wrong with that.
Hakuna ubaya nayo,
But with a disciple, it is much more intimate.
lakini katika mwanafunzi ni bayana ya mambo ya undani, uhusiano.
With the disciple, he is learning by watching
Mwanafunzi anajifunza kwa kutazama
and by doing.
na kufanya.
So the disciple is getting on-the-job training.
Mwanafunzi anaingia katika kazi ya mafunzo ama kuundwa.
In New Testament days, this was very common.
Katika Agano Jipya hii ilikuwa inaelekea sana.
Almost every great teacher had disciples.
Kila mwalimu alikuwa na mwanafunzi,
And those disciples followed the teacher around.
na hao wanafunzi wangeweza kumfuata mwalimu mahali popote,
And they learned both formally
na wote wakaweza kujifunza katika kiasili
and informally sitting around the campfire.
na pia hata kiinje wanapoketi sehemu za moto.
Obviously, Jesus had disciples.
Kwa uhakika Yesu alikuwa na wanafunzi
And the Apostle Paul had disciples.
na Mtume Paulo alikuwa na wanafunzi,
And all of the apostles, they ended up having their own disciples.
na mitume wote walisalia kuwa na wanafunzi.
And so the Word of God spread greatly because of this pattern.
Na makusudi hii neno la Mungu liliweza kuenenda kwa kasi kwa sababu ya mfumo huu.
You don't see this model of discipleship in the world as much today.
Hauoni mfumo huu ulimwenguni katika karne hii ya kisasa,
At least not in the West.
haswa sana kule magharibi,
But it should be present in the church,
lakini inastahili kaweze kuwa haswa kanisani.
no matter where the church is in this world.
Haijalishi kanisa iko wapi duniani.
If you are a pastor or a church leader,
Ikiwa wewe ni mchungaji ama kiongozi wa kanisa
or even a leader in business,
ama kiongozi katika taaluma ya biashara,
one of the goals that you have as a leader
malengo ambayo unastahili kuwa kama kiongozi
is to build value in the person you are leading.
ni kuweza kuweka thamana kwa wale ambao unaoongoza,
That means to help them develop abilities
ili ukaweza kuwasaidia wakaweza kukuza taaluma
that will enable them to be much more effective
ambayo itawafanya wakaweza kuwa watu wamemakinika
and productive.
na wana uwezo.
That will not happen in a vacuum.
Hiyo haitafanyika tu pasipo.
As a leader, you must be intentional about that.
Kama kiongozi lazima uweze kuhakikisha, uwe na hakikisho.
You must ask yourself, what can I do? What should I do to help this person become better?
Unaweza kujiuliza ni nini ambayo inaweza fanya ambayo inaweza kumfanya huyu mtu akaweze kuwa bora.
How can I help this person become more valuable to the church?
Ninaweza kumfanya mtu huyu akaweza kuwa vipi wa busara kanisani.
And as you help them build skills and abilities,
Na unapowasaidia wakaweza kujenga taaluma,
then you can start to turn them loose to do a job.
na pia unaweza kufanya, repeat again.
You can turn them loose to do a job.
Unaweza kuwafanya wakaweza kutenda kazi.
And guess what, Pastor?
Na hebu tambua hili mchungaji,
You just got a little bit less busy when that happened.
unakuwa mtu ambaye unajipa shughuli inapotendeka.
So in this lesson, we're going to just explore all those thoughts.
Na katika funzo hii tutaweza kuingia ama kuchambua kwa haya yote.
In Mark 3:13 through 15,
Katika Marko 3 kuanzia 15
it says, Jesus went up on a mountainside
Yesu alikwenda katika mlima, alikuwa mlimani,
and called to him those he wanted,
na akawaita wale ambao alikuwa anataka,
and they came to him.
na wakamjia,
He appointed 12,
na akaweza kuwachagua 12.
designating them apostles.
Hakuwafanya mitume,
And that word apostle means one who is sent on a mission.
na huo utume inamaanisha yule ambaye ametumwa kwa kazi.
And the verse goes on to say that they might be with him
Ili mstari unasema na wakaweza kuwa pamoja naye,
and that he might send them out to preach.
naye akaweza kuwatuma nje wakaweza kuhubiri.
Think about those two words,
Hebu fikiria bayana ya mambo mawili hayo,
with him.
pamoja naye.
During Jesus' ministry,
Wakati wa huduma wa Yesu
he focused a great deal of time on those 12.
alichukua muda mno kwa wale 12,
And three of those even more time.
na hata wale watatu wake akachukua muda zaidi pia nao.
That would be Peter, James, and John.
Huyo alikuwa Yakobo, Petero na Yohana.
So for over 3 years,
Na kwa miongo ya miaka mitatu
they followed Jesus.
waliweza kumfuata Yesu, wakamsikia akifundisha
They listened to him teach. They listened as he talked to people.
na wakamsikia akiongea na watu,
They watched as he healed
wakamtazama akiponya na akikemea mapepo,
and cast out demons and gave himself on the cross for us.
na pia akajipeana katika msalaba kwa sababu yetu.
And the whole purpose for that
Na makusudi ya haya yote
was that they might become little Christs.
ili wakaweze kuwa kama Kristo mdogo.
So there was a dual purpose in this.
Kwa hivyo ilikuwa na makusudi ya haya
That is to minister to the multitudes
ili wakaweze kuhudumia umati
and to train the disciples.
na pia kuwafundisha wanafunzi.
The Apostle Paul also had disciples.
Mtume Paulo pia alikuwa na wanafunzi.
There was Timothy,
Alikuwa Timoteo,
Titus,
Tito
there was Silas,
na Silas
and many others.
na wengineo.
And they also went with him,
Na pia wakaweza kwenda pamoja naye
and they learned from watching him.
na waliweza kujifunza kwa kumtazama,
And very often he was able to send them
na haswa mara kwa mara angeweza kuwatuma sehemu mingi ili wakaweza kuhudumu.
to other places to minister. For example, Paul sent
Kwa mfano, Paulo anamwambia Timoteo,
Timothy to Ephesus,
Paulo anamtuma Timoteo kwa Waefeso,
and he was there for many, many months.
na aliweza kuwa pale kwa miezi mingi.
There is a famous preacher in America. He's passed on now.
Kuna mhubiri wa manufaa kule Marekani
His name was D.L. Moody.
ambaye yuaitwa D.L. Moody,
And he said this:
na akasema haya:
it is better to train 10 people
ni vema kuwafundisha watu 10
than to do the work of 10 people.
zaidi ya kufanya kazi ya watu 10. Zaidi ama kuliko kufanya kazi ya watu 10.
But it is harder.
Na ni ngumu mno.
Have you ever had someone who wanted to help you
Je, umewahi kuwa na mtu ambaye anataka kukusaidia
and you thought to yourself,
na wewe ukadhania kwa kibinafsi,
I can do this a lot faster myself
ninaweza fanya haya kwa kasi peke yangu
than to explain to this person how to do it?
pasipo kumwelezea huyu mtu jinsi ya kufanya?
And sometimes that's true.
Na kwa hakika saa zingine inakuwa ni kama ni ukweli,
But if that is how we live our entire lives,
lakini ikiwa hivyo ndio tutaishi katika maisha yetu yote,
we will not make disciples.
asua hatutajenga wanafunzi.
So I have up here a diagram, and I'll explain that to you.
Kwa hivyo nina daftari hapa ama kielelezo hapa na nitaweza kueleza.
There are many things about this illustration.
Kuna
So option one on this side, that would be for me
kanuni ya kwanza hii inaonyesha mimi binafsi
to disciple 10 people
ili nikaweze kuwakuza watu 10 ama kuwafunza watu 10 kwa mwaka mmoja,
for 1 year. And then in year two,
na mwaka unaofuata wa pili
I will disciple 10 more people.
nitaweza kuwakuza wengine 10,
And in year three,
na mwaka unaofuata wa tatu
disciple 10 more.
tena ninaongezea idadi nyingine ya watu 10.
So if I do that every year for 30 years,
Ikiwa nitafanya hivi kwa muongo wa miaka 30,
how many disciples will there be?
je, ni wanafunzi wangapi niko nao?
301.
301.
And that, of course, is considering the fact
Na hiyo inaashiria kwamba
that if these 10 disciples,
ikiwa hawa 10,
if they don't go and make more disciples,
ikiwa hawataenda na kutengeneza wanafunzi wengine,
then are they really disciples?
je, kwa hakika je ni wanafunzi kweli?
But we're just looking at some numbers and some philosophies here.
Lakini tunaangalia nambari na itikadi fulani ama kanuni fulani.
So if I am trying to disciple 10 people at a time,
Ikiwa ninaweza kufundisha watu 10 kwa mwongo mmoja,
does that sound hard?
je, hilo ni ngumu?
It does to me.
Kwangu inaonekana ni ngumu.
I mean, after all, how many disciples did Jesus have?
Haswa Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi?
12.
12.
So this might be a lot to try,
Kwa hivyo hii inaweza kuwa ngumu kujaribu.
because I doubt that I can do it as good as Jesus could.
Mimi inaweza kuwa ngumu, lakini Yesu anaweza fanya.
But now let's look at option two.
Lakini tuweze kuangalia katika taswira ya pili.
If I were going to take and disciple one person
Ikiwa nitaweza kumkuza mtu mmoja
for 2 years,
kwa miaka miwili,
so me and one other for 2 years,
mimi na mwingine kwa miaka miwili,
but in that time, I trained that one to also be a disciple maker.
lakini katika muongo huo ama katika safari hiyo naye namfundisha ili naye akaweza kukuza.
Then at the beginning of year 3,
Na mwanzo wa mwaka wa tatu,
both he and I
yeye pamoja nami
will be discipling someone new.
tutakuwa tunamkuza mtu mwingine.
Okay. So now we have 2 plus 2.
Kwa hivyo yeye ana wawili na mimi nina wawili.
2 disciplers.
Yeye pamoja nami tuna wawili wawili.
I should say disciple makers. Is that better?
Wala ninaweza sema wanaokuza wanafunzi, wanaowatengeneza wanafunzi,
2 making 2 disciples.
kutengeneza wanafunzi wawili.
And so that goes on for 2 years.
Kwa hivyo hiyo inaenda kwa muongo wa miaka miwili.
And then at the beginning of year 6, then
Na tunaposongea kwa mwaka wa sita,
all 4 of these people
wale wanne
take on a new disciple.
wanachukua pia kanuni nyingine ya wanafunzi.
So now we have 4 disciple makers
Tuna wanafunzi sasa wanne,
making 4 disciples.
tukiongezea wanne kuwatengeneza wanne.
So if that goes on for 30 years,
Na hiyo ikiendelea kwa mwongo wa miaka 30,
how many disciples will we have at the end of 30 years?
je, ni wanafunzi wangapi ambao tuko nao katika mwongo huo?
32,000 768 disciples.
32,768.
Now, I'm not meaning to say that you will only disciple one person for 2 years.
Na hiyo haimaanishi nakwambia eti ukamfundishe mwanafunzi mmoja tu.
But what I'm just showing you is that the way, the method, the mindset
Lakini ambayo nakuweza kuonesha kanuni ya mawazo
of training disciples to make disciples,
ya kuwafundisha wanafunzi ili wakatengeneza wanafunzi.
this is how the kingdom of God grows.
Hivi ndio ufalme wa Mungu unakuwa. Samahani.
So I would like for us to split up into groups again today.
Kwa hivyo nataka tukaweze kugawanyike katika vikundi viwili.
So groups of maybe 5 or 6 people.
Kwa kikundi cha watu kama 6,
And after you get into your groups, I'll tell you what I want you to discuss.
na nitaweza kuelezea vitu ambayo tunastahili kujifunza ama kujadili.
Okay? So right where you're at, just kind of move your chairs around a little bit to where you have a group of 5 or 6 people.
Kwa hivyo unaweza kuzunguka ukaweza kupata idadi ya kikundi ili ukaweza kupata kama kikundi 6 hivi. Kama jana tu, taswira ni kama jana. Jesus
So
atakuwa mwelekezi.
here's what I would like for you to discuss. If all the groups will be the same.
Hivi ndio tunataka tukaweze kunena na vikundi vyote vitakuwa ni sawa.
I want you to discuss option 1 and option 2.
Nataka ukaweze kuongea kuhusu kanuni ya kwanza na ya pili,
And ask yourselves, which approach have you been trying to take?
na ukaweze kujiuliza ni taswira gani ambayo umekuwa ukichukua ama mwelekeo upi ambao umekuwa ukichukua.
Do you see the necessity for making disciples who make disciples?
Je, unaona makusudi ya kutengeneza mwanafunzi ama kuwa mwanafunzi?
And what things might be holding you back from doing this?
Na vitu vipi ambavyo vinakuzuia wewe ili usije ukatenda haya?
So we'll take a few minutes for you to discuss.
Kwa hivyo tutachukua dakika chache ili tukaweze kujadiliana.
And I realize that many of what you will say will be the same when you're giving your reports.
Na ninajua kila kikundi kikaweza kutoa ripoti yake,
So some of you might be saying similar things, but that's okay.
na utaweza pata baadhi yenu mnaongea kitu ambayo ni inafanana lakini ni sawa.
That would just mean that we're all learning what we're supposed to.
Hiyo itamaanisha kwamba tunajifunza kitu ambao tunastahili kujifunza.
All right, you may start.
Tunaweza anza kwa kila kikundi ama kanuni ya pili.
Or option 2. And then, is there something holding you back
Na je, kuna kitu ambao kinakuzuia kwa
from doing this option?
kutenda kanuni ya pili?
And I realize this is not necessarily all true to life,
Na nimegundua hii si haswa sana ukweli katika maisha,
but just what would it benefit your ministry for you to imagine this as your overall purpose?
na inaweza kukusaidia vipi ili kuwaza, inaweza kuwa busara katika huduma wako katika maksudi.
One other way just to say this is
Na jinsi nyingine ya kusema haya,
option 1 is just for me to make disciples.
kanuni ya kwanza ni mimi tu kutengeneza mwanafunzi.
But option 2 is to make disciples who then make more disciples.
Kanuni ya pili ni kutengeneza wanafunzi nao pia wakaweza kutengeneza wanafunzi wengine.
All right, any more questions?
Labda swali nyingine.
Kanisa ni EAPC Kwenjenga. We start with option one. We have advantages and disadvantages. The disadvantages of option one are that there will be a low multiplication.
Low multiplication. Another disadvantage will be that there will be no expansion, and also your absence will end the ministry. And also there will be that individual ownership of the ministry. And then we have advantages, but then we have only one because of time. The advantage is that the message don't change. The message will not change. Now, option two, there will be multiplication. Option two. That is advantages. The other advantage is that it will be the fulfillment of the Great Commission. Another advantage is that there will be expansion of talents. And the other advantage is that on your absence, the ministry will continue. Disadvantage because of time. On the way, some can change the message. Some can change the message.
Amen.
Thank you.
Thank you so
Mentoring 10 people can be because of a divide.
Sorry.
Not everyone will be committed. So you'll find people are not committed to what, and you might have different visions and missions. The most viable is for the option 2, of which you find it's more applicable and there is a deeper connection with each member. The challenge can be you might find if a person is not committed to it, it can drain you, and it's can be psychologically and mentally draining, especially if the person is not committed to what you are trying to mentor. Thank you.
All right, very good.
We can see option one. There is the influence is not being seen there. There's no influence there because there's no facilitation, and the influence is not there. There's nothing going there because it's just only one man guitar. It's just one man trying to do himself. It's digging a big land, but no fruits. Amen? No outcome, no fruits, no harvest, but the land is big. Option two, because the Bible says, Paul is telling Timothy, the one that you have heard to me, teach them to the faithfuls, to the faithful people who will continue. So there's no teaching here because the man is just alone. He believes himself, he can do it. Amen. There is a selfishness here, but the group two, option two, at least there is facilitation, there is teaching, there is a lot of discipline, and there is hard work. It determines a lot of hard work. There is hard work, there is commitment, there is determination, and the result is big. It is very big harvest, and it's doing good. So that is how I see it, and God bless you.
Me and my group, we spoke on research. I asked them which option is normally used in most churches, and they said option one. The reason being, majority of the ministers don't want to delegate. That's number one. The number two, if they happen to delegate, the people who are being trained, they don't show themselves worthy. We gave an example.
Pastor may say, we are going for evangelism on Saturday, be here by midday. Then by midday, the pastor, bishop is there all by himself. So in the long run, he'll only get 5 people the most. The rest of the people never showed up. So it ended up not being, option 2 not being workable. Yeah, that we managed to get.
The advantage of doing alone is there shall be no growth. Number two, you will be discouraged. But when you delegate, you will see fruits, and the church will also flourish. Amen.
In option one, the man of God or the pastor will have burnout, and the results are minimal. And if you are not there, the ministry cannot continue. And when you mentor somebody, as a mentor, you have to mentor somebody so that that somebody may mentor somebody else. So you cannot work alone. Amen. In option two, it takes time, but has better results. And in option two, still you are mentoring others, not you yourself. It will lift the work burden from the man of God.
Less burden, eh?
Yeah, and it works easier to fulfill the Great Commission. Amen.
Amen. Wow.
One thing that maybe some of you are thinking is, especially regarding option two, is what pastor?
Kujifunza kumkuza mtu mmoja.
No pastor is going to make that his goal.
Hakuna mchungaji anaweza kufanya hivyo kibinafsi.
So maybe if, I'm sorry. So maybe if we blend these and
Kwa hivyo tukiweza kuunganisha zote mbili,
we make sure that the people in this side, that they are being trained to make disciples,
tunahakikisha watu walio katika sehemu ya kwanza wakaweza kufunzwa ili wakaweze kuwa wanafunzi.
then we can see explosive growth.
Ndipo tunaweza kuona mlipuko wa mazao.
And of course, we must remember
Na pia lazima tukaweze kukumbuka
that we are totally dependent on God for this to even work at all.
kazi hii yote lazima tukaweze kumtazamia Mungu ama kutegemea Mungu.
Because I might want to disciple someone,
Kwa hakika unaweza taka kumkuza mtu,
but that person might not be drawn.
lakini yule mtu haezi kuwa anaweza.
Jesus said, no one can come to me unless the Father draws him.
Yesu anasema hakuna ajaye kwangu isipokuwa Baba amlete.
So there will be disappointments.
Kutaweza kuwa na kushushwa.
There will be people that we have hopes for, but then they will end up and not pan out.
Kuna wale watu ambao tutaweza kuwa na matumaini kwao, lakini hawawezi awakakua.
But if we are able to rely on Jesus
Lakini ikiwa tutaweza kumtegemea ama kumwangalia Yesu
and the Holy Spirit to do what he is doing,
na Roho Mtakatifu akaweza kufanya
that frees us up a great deal.
hiyo, inatufanya tukaweze kufanikiwa haswa.
Paul said, I planted,
Paulo anasema nilipanda
Apollos watered,
na Apolo naye akaweza kunyunyizia,
but God gave the increase.
lakini Mungu ndiyo anayezalisha mazao.
So I have one more passage to read,
Kwa hivyo nina fungu moja kusoma,
and this is for the benefit
na hii ni ya manufaa
of those who are afraid that nobody else can do this job.
kwa wale ambao wanauoga kwamba hakuna mtu anaweza fanya kazi hii.
This is Numbers 11, 16, and 17.
Hii ni Hesabu 11.
Moses found himself getting burned out.
Musa alijipata mwenyewe akiwa ana hofu, amechoka.
Tired. The Lord therefore said to Moses,
Mungu akamwambia Musa,
"Gather for me 70 men
hebu nikusanyie watu 70 katika viongozi wa Israeli
from the elders of Israel, whom you know to be the elders of the people
ambao utawafanya wakaweza kuwa viongozi wa watu
and their officers,
na wasaidizi wake,
and bring them to the tent of meeting,
na pia ukaweza kuwaleta katika hema ya mkutano,
and let them take their stand there with you.
na wakaweze kumakinika pamoja nawe.
Then I will come down
Na kisha nitakuja chini
and speak with you there,
na nitanena pamoja nawe mahali pale,
and I will take of the Spirit who is upon you
na nitachukua roho ambaye yumo ndani yako
and will put him upon them,
na nitamweka yeye kwao,
and they shall bear the burden
nao wataweza kuwa na mzigo, watabeba mzigo,
of the people with you,
mzigo ya watu pamoja nawe,
so that you will not bear it alone."
ili usije ukabeba peke yako.
I learned two things from that.
Nilijifunza mambo mawili kwa hayo.
One, if you are skilled,
Ya kwanza, ikiwa una taaluma,
God gave you the ability to be skillful.
Mungu alikupatia uwezo ili ukaweze kuwa na taaluma.
No matter what your job is,
Haijalishi kazi yako ni ipi,
it is through God that you have the ability.
ni kwa uwezo wa Mungu una taaluma.
Even unbelievers get that grace.
Hata wataifa wanapata neema hiyo.
But as pastors and Christian leaders,
Lakini kama mchungaji na viongozi wa Wakristo,
that is even more important to know.
hiyo ni ya manufaa sana kwa wewe kujua.
The second thing I learned from that
Kitu ya pili ambayo nimeweza kujifunza kwa hiyo,
is that someone who is learning,
ya kwamba yule ambaye anajifunza,
someone who is younger and less experienced,
yule ambaye ni mchanga, ambaye ana mafunzo,
God can also give them the Holy Spirit.
Mungu pia anaweza kuwekea Roho Mtakatifu,
He can do the same thing for them that he did for you.
anaweza kuwasawazisha jinsi alivyokusawazisha.
And so we pray for the people that we disciple.
Kwa hivyo tunaombea watu ambao tunawafundisha,
God, gift them with the spiritual gift of your choice.
ili Mungu akaweze kuwapatia karama za Roho Mtakatifu kulingana na uweza.
Fill them with the Holy Spirit
Wajaze na Roho Mtakatifu
to both want to do your will
ili wakaweze kufanya mapenzi yako
and to be able to do your will.
na pia na uwezo wa kufanya mapenzi yako.
Let's pray.
Tukaombe.
Father, I thank you for your Holy Spirit.
Baba, tunakushukuru kwa Roho Mtakatifu.
I thank you for using me,
Asante kwa kunitumia mimi,
and I don't understand why.
na sijui kwa sababu,
And I know that there's nothing in me that accomplishes any good thing.
na najua hakuna kitu ndani yangu ambayo inaweza kusawazisha,
But you have shown yourself strong,
lakini wewe mwenyewe umejionyesha mwenye nguvu,
and we trust the Holy Spirit
na tunamwamini Roho Mtakatifu
to work through us
ili akafanye ndani yetu,
to bring souls into your kingdom
ili akaweze kuleta nafsi katika ufalme wako
and workers into your harvest.
na watenda kazi katika bustani yako.
Thank you, Father.
Asante Baba, katika jina la Yesu, amina.
In Jesus' name, amen. All right, brother.